Itoshe kusema tuliowapa madaraka muiongoze timu yetu imewashinda. Mangungu, toka tumekupa wenyekiti ni miaka 4. Umemfunga Yanga mara moja tu. Mara moja tu amekutia mfukoni. Umetuletea mambo ukasema tunatengeneza, tunakuvumilia. Mwaka wa kwanza unakata, mwaka wa pili unaondoka, mwaka unaondoka, makombe yote wamebeba, tumebaki weupe. Umetufariji kwamba unakuja, tunaanza kurudisha vikombe vilivyopotea na virudisha kabatini, cha kwanza umepeleka. Itoshe kusema Mangungu inatosha. Kama ni magari mazuri umeyapata kupitia Simba Sports Club, yanakutosha. Kama ni nyumba umejenga za kutosha kupitia Simba Sports Club, inakutosha. Kama una biashara zako umefanya kupitia Simba Sports Club, imetosha. Achia vijana waongoze timu yetu, twende kuitafuta mafanikio hivi tunavyoelekea. Na nawaomba kitu kimoja, uongozi wa Simba Sports Club, asiwepo kiongozi yoyote akaenda kujificha kwenye mgongo wa Fadlu. Kocha Fadlu ni kocha mzuri na tuna imani atatufikisha sehemu ambayo tunataka. Asiwepo kiongozi yoyote yule atakayejificha kwenye mgongo wa Fadlu. Kiufupi, mwenyekiti kama mwenyekiti Mangungu, kama wana Simba Sports Club tunasema imetosha. Miaka 4 ni mingi sana. Kama ni fedha umetumia za kutosha kupitia Simba, basi tuseme enough. Ndio hivyo Kiingereza. Inatosha. Kiufupi hatukutaki tena Mangungu. Kiufupi tunakuomba kama wana Simba, wewe hutudai, sisi ndio tunadai, tunadeni na wewe. Tumekuvumilia miaka 4, unatudanganya danganya, unatudanganya danganya, tumekuvumilia, sasa imefika mwisho. Kama wana Simba jamani, tumechoka. Tumechoka kudhalilishwa. Inafika stage mpaka ukiona jezi ya Yanga mtano nakimbia, rafiki yangu. Yanga sasa hivi nakwambia ligi inaanza tayari na pointi 6 za Simba. Kweli Simba hii ndio tunafikia huko. Simba ambayo imefika finali ya shirikisho ndio tumefikia huko. Kwa nini tunadhalilishana kama hivi viongozi wetu? Tu mnataka nini kupitia mashabiki? Yaani mnataka nini kwa mashabiki? Viongozi mnatuita tuje kwenye hamasa, sisi wana Simba tunakuja. Mnatuita tununue jezi tunakuja. Mnatuita tukajaze uwanja tunakuja. Nini hivi tunafanyiana uongozi wa Simba Sports Club? Mimi kama shabiki kiufupi naumia. Mangungu, timu imekushinda, achia madaraka, vijana waongoze. Tunakoelekea tutakuja kuana. Nashukuru sana ndugu zangu.